Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo tarehe 27 mwezi wa Oktoba mwaka 2024. Happy Sunday popote mlipo. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko pelenu sikio niwapakulie na kuwamegea yale ambayo yametendeka. Asante Madam Jane Ndung'u pamoja na wale wote ambao mnazidi kutupea sapoti. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Ladies and gentlemen, baada ya bunge la seneti kupiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, kitu cha kwanza ambacho serikali ya Bwana Ruto iliweza kufanya ni kuondoa ulinzi, security yake Rigathi Gachagua. Unaona vile ambavyo siku ya Alhamisi tarehe 17 Oktoba mwaka 2024 mwendo wa saa 6 usiku vile bunge la seneti liliweza kupiga kura hivi kumuondoa Rigathi Gachagua. Saa hiyo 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 maafisa ambao walikuwa wanamchunga Gachagua, wale ambao walikuwa wanachunga nyumbani kwake, wafanyakazi waliweza kuondolewa saa 6 ya usiku. For the past one week Rigathi Gachagua hajakuwa na walinzi, Rigathi Gachagua hajakuwa na wafanyakazi. Lakini kulingana na taarifa ambazo tumeweza kuzipata kwenye meza yetu ya habari ya Kenyan Media, tunaambiwa kwamba serikali imeweza kuamua kurejesha maafisa wa ulinzi ambao walikuwa wanachunga nyumbani kwake Rigathi Gachagua private house, pamoja na kuweza kumrejesha magari mawili. Pindi tu Senate ilipoweza kumuondoa, serikali ilichukua magari yote, ikachukua na maafisa wa polisi, yani maafisa wa Recce Squad, wale ambao wanawachunga presidential escort ama wale ambao ni wa presidential escort. Lakini hii leo tunaambiwa kwamba impeached Deputy President Rigathi Gachagua allocated two official vehicles as security is reinstated at his private Karen residency. Nyumbani kwake, ile nyumba ambayo ameweza kununua na kuijenga, maafisa wa ulinzi wameweza kurejeshwa. Hata kipindi ambapo niliweza kumuona Rigathi Gachagua akiwa kanisani, kuna yule afisa mwenye tumemzoea sana huwa anatembea na yeye. So unaona jinsi ambavyo President Ruto anatembea na maafisa wengi. So hata Rigathi Gachagua yuko na private personal assistant ambaye ni wa kitengo cha Recce Squad. Huyo mwenye unaona kutoka hapo nyuma, mwenye amevaa koti ya white, huyo ni afisa wa polisi ameweza kurejeshwa. Vile vile tukitaka kuamini hilo, kuna huyu seneta wa kaunti ya ni seneta wa kaunti ya Kiambu ama wapi? Karungo Thang'wa ni seneta wa wapi yule mpenzi mtazamaji? I think ni seneta wa kaunti ya Kiambu kwa sababu nimeweza kuhakikisha kutoka kwa official page yake, na yeye aliweza kutuambia hivi. Nataka uweza kuangalia post, aliweza kutuambia kwamba the state has reinstated part of Deputy President Rigathi Gachagua's security detail. In the same spirit, I urge the government to take the next honorable step and reinstate his employees as well. Justice must not only be done, but must also be seen to be done. So Karungo Thang'wa akaweza kutuhakikishia kwamba serikali imeweza kurejesha maafisa wachache wenye wanachunga Rigathi Gachagua na wameweza kumrejeshia magari mawili ambaye atakuwa anatembelea kipindi hichi, bado kesi ingali kwenye mahakama. Ukitaka kuamini hilo, ukiangalia hapo unamuona Rigathi Gachagua. Katikati huyo ni Karungo Thang'wa, seneta wa Kiambu. Kutoka mkono wa kulia huyo ni Cleophas Malala. Alafu kutoka nyuma kuna huyo mwenye unaona amevaa koti nyeupe white. Huyo ndiye afisa wa Recce Squad mwenye ameweza kurejeshwa kumchunga Rigathi Gachagua. Huyo ndio nilikuwa nimezoea kumuona wakitembea na yeye, ndiye ameweza kurejeshwa.
Lakini ladies and gentlemen, we want to dig this into deeper details tuweze kuelewa mbona serikali imeweza kuamua ama kuwarejesha baadhi ya maafisa wa kitengo cha usalama pamoja na kuweza kurejeshea Rigathi Gachagua magari mawili ili aweze kutembea nayo kipindi hichi Rigathi Gachagua anapozidi kung'ang'ana na kumenyana kule mahakamani, angalau aone kwamba iwapo ataweza kushinda kesi. Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, please piga subscription, ulike video, alafu tusonge mbele, wapenzi watazamaji, kwa sababu ukilike video utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari moja. Reason number one ambayo imeweza kufanya Rais William Ruto kurejesha baadhi ya maafisa wa kitengo cha usalama ambao wanamchunga Rigathi Gachagua, Ruto ameweza kuogopa. Ruto ameweza kuogopa kwamba endapo kuna kitu ambacho kitaweza kutendekea Rigathi Gachagua kipindi hichi ambacho anazidi kumenyana na kesi mahakamani, yeye ndiye ataingia kwenye shida. Yeye ndiye ataingia kwenye shida kwa sababu kumbuka, aliweza kuondolewa mamlakani, ndio akakimbia mahakamani, kumaanisha kesi bado ingaliko mahakamani. Kwa hivyo William Ruto angesubiri mpaka kipenga cha mwisho kiweze kupulizwa na mahakama ndiposa aweze kuchukua usalama, ulinzi. So endapo kitu chochote kingetendekea Rigathi Gachagua, William Ruto ndiye angelaumiwa na jina lake lingechafuka kwenye rubaa za kimataifa kwamba Deputy President wa Kenya alikuwa impeached, akakimbia mahakamani, bado kesi ilikuwa inaendelea, lakini rais akamnyang'anya maafisa wa polisi, alafu kitu mbaya kikamtendekea, yeye ndiye atakuwa wa kulaumiwa. That is reason number one. Reason number two, ladies and gentlemen, according to me, according to my understanding, William Ruto ameweza kugundua kwamba hii kesi ya kupingana na Rigathi Gachagua asiondolewe mamlakani, na serikali nayo ikiendelea kupinga kwamba Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani, apeane nafasi Kithure Kindiki aweze kuapishwa, huende ikachukua zaidi ya miaka 3. So kipindi ambapo itachukua zaidi ya miaka 3, hawawezi wakaendelea kuacha Rigathi Gachagua bila ya maafisa wa polisi, bila ya ulinzi, kumaanisha bado yeye ndio deputy president, kwa sababu yule ambaye aliweza kuteuliwa bado hajaweza kuapishwa aingie mamlakani. So William Ruto ameweza kurealize kwamba hii kesi huende ikachukua zaidi ya miaka 3. Umeona hata wakili wake Rigathi Gachagua mwenye anaitwa Danstan Omari alituambia kwamba hii kesi inaweza ikachukua miaka 3 ndiposa tuweze kupata jibu la mwisho. So William Ruto ameweza kugundua hilo, akaamua kurejesha maafisa wa kitengo cha ulinzi. Number 3, I think kiburi cha William Ruto kimeweza kurudishwa chini na mahakama. Kiburi cha William Ruto kimeweza kurejeshwa chini na mahakama. Je, kiburi chake William Ruto kimeweza kurejeshwa chini kivipi na mahakama? Ukiangalia pindi tu Rigathi Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, William Ruto alichukua maafisa wa ulinzi ambao walikuwa wanamchunga Rigathi Gachagua, akatuma maafisa ambao wanafanya kazi katika ofisi ya Rigathi Gachagua nyumbani, akachukua magari. So Riggy G akaelekea mahakamani na mahakama ikatoa kitu ambacho kinaitwa conservatory order. And according to the constitution, kipindi ambapo conservatory order imeweza kutolewa, kila kitu ambacho kilikuwa kinapaswa kuweza kufanyika kinapaswa kusimamishwa hadi kipindi ambapo kesi itasikilizwa na majibu kutolewa. So kesi bado haijaweza kusikilizwa, kesi ni mbichi, bado maamuzi ya mwisho hayajaweza kutolewa, kumaanisha pindi tu mahakama ilipoweza kutoa kitu ambacho kinaitwa conservatory order, William Ruto aliweza ama alihitajika kurejesha maafisa wa ulinzi, wafanyakazi, magari vile vile. So William Ruto ameweza kulazimika kurejesha maafisa wa ulinzi pamoja na magari Kwa sababu ya kikatiba, sio eti kwamba ni kwa hiari yake, katiba ndio imeweza kumlazimisha. And number four, maybe William Ruto ameweza kuona kwamba ground kutoka upande wa Mlima Kenya imeweza kuhama kutoka upande wake, so ameamua ni heri arejeshe ulinzi akiendelea kungojea kipindi ambapo kesi inapozidi kushughulikiwa kutoka mahakamani. I don't know what is your take. That is my take, ladies and gentlemen. See you in the next video. Please continue subscribing. Remember to like the video and share, please. Asanteni sana. Mungu awabariki.